Mzingo wa habari. Tunaanza na habari za kitaifa.
Jeshi la polisi nchini Tanzania limepiga marufuku maandamano yaliyopangwa kufanyika Septemba 23 mwaka huu 2024 jijini Dar es Salaam ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Chadema imepanga kufanya maandamano hayo kuishinikiza serikali ya Tanzania kueleza hatua iliyofikia juu ya matukio ya watu kutekwa, kupotea na kuuawa kwa wananchi na makada wake. Akizungumza msemaji wa jeshi la polisi Tanzania David Misime wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro kuwa maandamano hayo hayatofanyika tena. Misime amesema tayari Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekwisha agiza vyombo vya dola kufanya uchunguzi wa matukio mbalimbali na taarifa kukabidhiwa kwake. Hivyo Chadema wanapaswa kutulia ili wasiharibu uchunguzi.
Viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiwemo mwenyekiti wa chama hicho, akiwahamasisha wananchi wa jiji la Dar es Salaam, wa kata na mitaa yote kuingia barabarani kuanzia Septemba 23, 2024. Viongozi hao waliendelea kuhamasisha wananchi wa kanda mbalimbali nchini kukutana Dar es Salaam ili kuungana na wakazi wa jiji hilo kuingia barabarani. Tunajiuliza na tunaendelea kufuatilia na kuchunguza kwa nini wanataka kututoa kwenye reli ya hatua za kiupelelezi zinazoendelea baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuelekeza au kuviagiza vyombo vya uchunguzi vifanye uchunguzi kisha wawasilishe taarifa kwake.
Kwa namna nyingine, Misime ameeleza kuwa viongozi wa chama hicho wamekuwa wakiweka mipango ya uvunjifu wa amani nchini, hivyo jeshi la polisi limepiga marufuku maandamano hayo na yeyote atakayejitokeza barabarani adhabu kali itachukuliwa dhidi yake.
Viongozi na wafuasi wamekuwa wakipanga kuratibu mikakati mbalimbali na kutoa matamshi yenye lengo la kutaka vurugu nchini ili kuharibu amani ya nchi yetu kwa sababu wanazojua wao wenyewe. Kutokana na taarifa hiyo, Jeshi la Polisi nchini linatoa onyo kwa viongozi wa chama hicho kuacha kuendelea kuhamasisha wananchi kujihusisha katika uhalifu huo, na yeyote atakayeingia barabarani atakabiliwa vilivyo kwa mujibu wa sheria za nchi. Kwa maana hiyo, maandamano hayo yamepigwa marufuku.
Mkuu wa wilaya ya Kilosa Shaka Hamdu Shaka ameonyesha kutoridhishwa na ubora wa meza, viti zaidi ya 200 katika shule ya sekondari ya Vidunda ambavyo vimetengenezwa jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa usimamizi wa mradi huo ngazi ya kijiji na kata, wamesema kuwa meza zimetengenezwa nje ya mkoa huo kwa maelekezo ya wataalam kutoka ngazi ya wilaya, kwani katika eneo hilo hakuna mbao zenye ubora. Mheshimiwa Shaka amesema hatua zitachukuliwa kwa wale wote waliohusika kuichezea pesa ya serikali na kupeleka vifaa visivyokuwa na ubora katika shule hiyo.
Nampelekea mkurugenzi aone kwamba tuna uwezo wa kuchukua hivi vifaa na tukapeleka ndani center Kilosa. Kwa hiyo tunampelekea zawadi mkurugenzi aone watu wake hicho anachokifanya. Fedha ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan anaileta kuja kuwanufaisha wananchi kwenye sekta hii ya elimu, watu wanavyoichezea. Na lazima tutachukua hatua. Kwa hiki ambacho tumekikuta hapa, hatuwezi kuwavumilia. Lazima tutachukua hatua. Kabisa kabisa. Hatuwezi tu nini tunachokifanya? Alafu unatuambia kwamba eti vimetoka Dar es Salaam. Kwa sababu ndio kuna ubora zaidi na kuna wataalamu zaidi ambao wana uwezo kuliko hapa Kilosa. Hatukatai vitoke Dar es Salaam, viwe na ubora basi. Unajua, ukitaka kuhalalisha jambo unaweza kwa mtu ambaye hana nia njema na hana nia nzuri, akitaka kuhalalisha jambo atatumia kila kisingizio, lakini hicho kisingizio kiwe na vielelezo sawa. Hapa hakuna mbao, hakuna mafundi wazuri, hakuna sijui kitu gani, twendeni Dar es Salaam. Lakini basi kingeletwa kitu ambacho alafu tunakuwa hata miezi mitatu haijafika, hali tu kama hii. Halafu mnaficha, diwani hajui, mtendaji hajui, sio naamini na hata wengine wote hapa. Yuko mwenyekiti wa kijiji. Mimi hapa. Wewe unajua kinachoendelea hapa mpaka mradi unakamilika.
Mzingo wa habari unakupeleka katika habari za biashara.
Wizara ya Fedha kwa kushirikiana na wadau na taasisi zilizo chini yake imejipanga kutoa elimu ya fedha kwa Watanzania asilimia 80 ifikapo mwaka 2025 ili kuwawezesha wananchi kufahamu umuhimu wa akiba, bima, usimamizi wa fedha binafsi pamoja na kutumia watoa huduma rasmi wa fedha waliosajiliwa. Hayo yamebainishwa na afisa wa usimamizi wa fedha kutoka Wizara ya Fedha Bwana Stanley Kibakaya wakati wa kuhitimisha programu ya utoaji elimu ya fedha kwa wananchi katika ukumbi wa mikutano wa ofisi ya halmashauri ya mji Kibaha Pwani. Amesema kuwa elimu hiyo ya fedha imepokelewa vizuri na wananchi katika mikoa ya Kagera, Manyara, Singida, Kigoma, Rukwa, Simiyu, Shinyanga, Tabora, Mtwara, Morogoro, Lindi na mikoa mingine inatarajiwa kufikiwa katika awamu ijayo.
Unaendelea kusikiliza Mzingo wa Habari, na sasa ni habari za mataifa ya Afrika.
Maonyesho ya 7 ya kimataifa ya viwanda Kenya yamefunguliwa mjini Nairobi, huku kukiwa na wito wa kuimarishwa kwa uhusiano wa kibiashara na China ili kuharakisha ukuaji wa uchumi. Takribani washiriki 200, wengi wao wakiwa ni kutoka China, wanashiriki kwenye maonyesho ya siku tatu ya kuonyesha bidhaa mbalimbali kuanzia mashine za mashambani, vipuri vya magari, masuluhisho ya nishati mbadala, bidhaa za ngozi na vifaa vya kielektroniki. Kampuni ya Afripek Expo Kenya Limited imeandaa maonyesho hayo kwa kushirikiana na mamlaka ya uwekezaji ya Kenya na chama cha kitaifa cha wafanyabiashara na wenye viwanda cha Kenya. Meneja mkuu wa kuhimiza uwekezaji na maendeleo ya biashara Bwana Pius Rotich amesema maonyesho hayo yatasaidia kuitangaza Kenya kuwa kituo cha viwanda, biashara na ugavi. Na uimara wa muungano unaotawala Afrika Kusini unatazamiwa kujaribiwa huku Rais Cyril Ramaphosa akitia saini hatua mpya za elimu kuwa sheria katika hafla ya hadhara siku ya Ijumaa kabla ya uchaguzi mkuu wa Mei ambao matokeo yake yalilazimisha chama cha Ramaphosa cha African National Congress kuwa muungano. Washirika wawili wakuu katika serikali ya sasa walikuwa wakizozana kuhusu muswada wa marekebisho ya sheria za elimu msingi. Ingawa ANC na Democratic Alliance sasa zinagawana mamlaka, bado hakuna makubaliano juu ya mabadiliko hayo. Kiongozi wa DA John Steenhuisen alisema kwamba ikiwa utiaji saini utaendelea, chama kitalazimika kuzingatia chaguzi zetu zote kuelekea mbele. Kifungu ambacho kimezua utata zaidi ni kile kinachohusu kuimarisha usimamizi wa serikali kuhusu lugha na sera ya uandikishaji.
Mzingo wa Habari unakuletea habari za kimataifa.
Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limejadili athari za mashambulizi mawili ya anga yaliyofanywa na Israel siku ya Jumatano kwenye shule inayowahifadhi waliokimbia Palestina katika ukanda wa Gaza, ambayo yameua raia 18, wengi wao wakiwa wanawake na watoto, na kujeruhi wengine wengi. Mashambulizi hayo ya Israel pia yameua wafanyakazi 6 wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina. Algeria, ambayo ndiyo iliyotoa wito wa kuitishwa kikao hicho cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, imelaani vikali mashambulizi hayo na kueleza wasiwasi wake mkubwa kutokana na shule kuwa shabaha kuu za jeshi la Israel na kuuliwa raia wengi wasio na hatia. Wajumbe wa Baraza la Usalama waliotoa hotuba katika kikao hicho wamesisitiza kwamba hali hiyo hatari unahitaji hatua za haraka za Baraza la Usalama. Hata hivyo, kwa mara nyingine tena, Marekani imeukingia kifua utawala katili wa Israel kwa kuzuia baraza hilo kuchukua hatua yoyote dhidi ya mauaji hayo. Akizungumzia shambulio hilo katika ujumbe alioweka kwenye mtandao wa kijamii wa X, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema kinachotokea Gaza hakikubaliki hata kidogo. Shule iliyogeuzwa makazi ya takribani watu 12,000 imeshambuliwa tena na Israel. Na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yametoa wito kwa nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa kuchukua hatua za haraka kuwalinda watu walionyimwa uhuru wao katika ardhi ya Palestina zinazokaliwa kwa mabavu. Katika taarifa, mashirika 31 ya haki za binadamu yakiwemo Save the Children, Human Rights Watch na Oxfam yamezitaka nchi wanachama wa UN kuchukua hatua za kuhakikisha kwamba watoto na watu wazima wa Kipalestina wanaoshikiliwa mateka na Israel hawafanyiwi vitendo visivyo vya kiutu kama ilivyoainishwa na Israel na sheria ya kimataifa ya kibinadamu na haki.
Mashirika hayo yameongeza kuwa hakuna mtoto anayepaswa kuwasiliana na mahakama ya kijeshi au mahakama yoyote ambayo haina haki kamili ya kimsingi. Hakuna mtoto anayefaa kutekwa nyara. Kwa mujibu wa shirika la kutetea haki za kibinadamu la BT Slam, karibu Wapalestina 10,000 kwa sasa wanazuiliwa au wamefungwa jela kwa kile ambacho Israel inakitaja kuwa ni misingi ya usalama, ambapo 1761 kati yao wanatoka ukanda wa Gaza. Kabla ya kuhitimisha mzingo wa habari, tujikumbushe tuliokuwa nayo jioni hii. Jeshi la polisi nchini Tanzania limepiga marufuku maandamano yaliyopangwa kufanyika Septemba 23 mwaka huu 2024 jijini Dar es Salaam. Mkuu wa wilaya ya Kilosa Shaka Hamdu Shaka ameonyesha kutoridhishwa na ubora wa meza na viti zaidi ya 200 katika shule ya sekondari ya Vidunda. Na katika habari za biashara umesikia Wizara ya Fedha kwa kushirikiana na wadau na taasisi zilizo chini yake imejipanga kutoa elimu ya fedha kwa Watanzania. Katika habari za Afrika umesikia maonesho ya 7 kimataifa ya viwanda Kenya yamefunguliwa mjini Nairobi ili kuharakisha ukuaji wa uchumi. Na katika habari za kimataifa umesikia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limejadili athari za mashambulizi mawili ya anga yaliyofanywa Israel. Mimi ni Zuhra Mwinyi.
Zipokee sasa hivi.